Na mada ya kesho imetangazwa mapema vizuri, mmeisikia. Asili ya Ukristo na ibada zake, kuzaliwa Yesu wanapata wapi? Na tutapeleka mada pia birthday ya Mtume, kwa serikali isipige marufuku, hakuna birthday ya marehemu, kuna birthday ya mtu aliyekufa. Tutapeleka mada hapo. Sasa moja kwa moja, mwalimu na mwinjilisti Shadrack Mwana Mwasonya Obama, hebu jenga swali dogo dogo kidogo dogo tu ili wasikate rufaa, kidogo dogo tu. Naam. Tayari hiyo.
Wakristo, haleluya! Hapa mada leo, Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Imepelekwa mada imeisha kwamba Allah ndiye anayefanya mwanadamu awe na fungu la zinaa. Vijana wakakimbilia kina Lutu kwamba alinyweshwa pombe akalala na binti zake, si ndio maana pombe imekatazwa kwamba ni haramu, haifai. Sasa pombe hii tusiitetee Waislamu kwamba Allah ndiyo mwandaji wa pombe, na ndio maana hata msikiti mtukufu wa pale Maka umenunuliwa kwa mtungi wa pombe, ushahidi upo. Sasa leo kwa sababu masuala ya Allah yametajwa hapa, naomba nisaidie kwenye kitabu cha tatu cha Al-Lulu wal Marjan, hadithi hapo hiyo ya fungu la zinaa.
Inasema mwanadamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo.
Ndio.
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume SAW.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zinaa.
Ndio. Ehe.
Na hiyo kuipata ni lazima.
Unaona bali hayo ndio habari yenyewe hiyo. Tumesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maelezo yake kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Mungu. Waislamu mnasema hapana. Sasa kila mwanadamu amethibitishiwa hisa yake katika zinaa. Watu wanaweka hisa kwenye kampuni, lakini kumbe Allah katoa hisa katika zinaa. Sasa kwa sababu Muhammad naye ni mwana wa Adamu, Muhammad aliwahi kuishi duniani na alikuwa na wanawake wasio na idadi. Alimuoa Aisha akiwa na miaka 6 tu, akamwingilia mjini Madina akiwa na miaka 9 tu, akiwa na miaka 57. Swali, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah alimpa hisa ya zinaa ya kiasi gani?
Hai. Bwana Yesu na asifiwe. Swali limesikika, sina cha kuongeza, kwamba Allah amemjalia kila mwanadamu hisa ya zinaa, na Muhammad alikuwa mwanadamu, na Allah amesema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Muhammad yeye alijaliwa zinaa kiasi gani? Kwako mwenyekiti.
Said Juma.
Wabarakatuh. Waislamu takbir. Bado Waislamu hizo takbira sijazisikia, hazitoshi kwa sababu ya raha inayoletwa hapo. Takbir! Ndugu zangu Waislamu, tumefafanua kwa mara ya kwanza, tunafafanua tena kwa sababu ifuatayo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu wanaweza kuwa masikio wanayo lakini hawasikii, macho wanayo lakini hawaoni, kwa sababu mioyo yao imekuwa mizito. Sasa tulishaifafanua vya kutosha, lakini kwa sababu watu hawataki kutuelewa, basi labda tutoe ufafanuzi ufuatao. Andiko alilolitoa au hadithi aliyoisoma kwanza inasema Mwenyezi Mungu anampa hisa ya zinaa, kila mtu amewekewa fungu lake. Sasa hapa tena kuna neno limetumiwa zuri sana katika Kiswahili, hisa. Kwanza angeanza kufanua hisa maana yake nini. Hivi unaweza ukarudishiwa hisa kabla wewe mwenyewe hujawekeza? Hisa inatoka kwako wewe kwanza, umeshasikia? Ndio unanunua hizo hisa. Ukishanunua ndio zinakuwa za kwako, ama sivyo hivyo jamani? Yaani wenzetu hata hiyo hisa yenyewe maana yake nini hawajui. Wewe ukasikia kuna soko la hisa, maana yake mpaka ukanunue kwanza. Sasa wewe unainunua ndio unataka ujue. Usipoenda kununua utapata. Sasa zinaa wewe ukitaka, Mungu atakuzuia? Mungu kashaweka kila kitu kinajiendesha. Wewe ukitaka zinaa unatongoza mwanamke mwenyewe, mwanamke huyo unalipia gesi mwenyewe. Sasa Mungu asikuandikie dhambi kwa sababu kakuumba yeye, wakati zinaa unaitaka mwenyewe. Ndio ushanunua hisa pale, lazima uandikiwe. Sasa tunazungumza na watu hata hizi, yani hata zile fikra wanashindwa kuelewa. Hisa maana yake unakwenda kununua wewe.
Sasa wewe umetongoza mwanamke, umemchukua na pesa unamlipa, gesti unalipia, kitandani unakwenda na unambembeleza. Yaani Mungu akuache tu, unafanya uzinifu akuache tu, asikuandikie dhambi, basi huyo atakuwa sio Mungu huyo tena. Waislamu, takbir, takbir, takbir! Ndio maana tukasoma katika ukurasa wa
46 inasema
146. Hebu sikia, mimi nimekufafanulia hapa. Kwa hiyo hisa sharti uinunue. Zinaa inanunuliwa vipi? Kwa wewe kutoka unamtongoza mwanamke, wewe ndo kununua kwenyewe. Mungu ukishanunua wewe zinaa, manake unataka dhambi, ushazigharamia dhambi unazitaka, Mungu anakupa. Na ndio maana kila mzinifu kapewa fungu lake. Sasa pameandikwa pale asiyekuwa mzinifu anapewa fungu la zinaa. Ana kila mzinifu. Hebu sikia ufafanuzi wa hiyo hadithi, soma hicho kitabu.
imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini,
Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Yaani mwanadamu anapozini, ile matukio ya kuzini kwake yanaandikwa nini? Anaandikiwa thawabu, anaandikiwa ugali, anaandikiwa pesa, anaandikiwa kitu gani? Maliza.
atapata tu dhambi hizo.
Takbir! Kwamba hizo dhambi lazima upate kwa sababu umezitaka. Kisha umenunua, lazima uuziwe, alafu ukahangaike nazo motoni mwenyewe.
Naam. Sasa naomba utulivu, tunakwenda muda, tusipoteze wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba Obama rudi dakika 3 chap chap ili tuweze kumaliza mambo.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Amejibu hajajibu?
Hajajibu.
Alafu kanisaidia sasa, kasema Lutu aliwazini watoto wake, si ndio? Hala huyo sasa kawapelekea fungu la zinaa. Lutu amezini na watoto wake, si umemsaidia hapo? Kati ya Allah, kati ya shetani. Wewe vipi? Nimekuambia Muhammad amepewa fungu. Huwezi kusema fungu bila kuthibitishiwa. Fungu hilo ni lipi? Muhammad amepewa wanawake wasio na idadi. Wanawake hao mpaka mabinti wa shangazi zake, mabinti wa wajomba zake, mabinti wa baba wadogo. Qur'ani 33:50 inaeleza.
Haleluya.
Wakristo, haleluya! Hebu soma 66:1 nani 3.
Inasema 66:3 inasema,
Sikilizeni balaa ile, sio kupiga kelele hapa.
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi,
Nabii alipomwambia mmoja wake zake,
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi kwa siri, basi mke yule alipoitangaza, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia nabii, akajulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine.
ndio ufafanuzi.
Ufafanuzi wa aya inasema
Sikilizeni kazi hiyo.
Hafsa alikuwa Hafsa mkewe Mtume.
Hata ni mmoja wake wa mtume.
Hafsa mkewe Mtume SAW alikuwa na mjakazi aitwaye Maria Kibtia.
Ndio
Akamkuta Mtume anaingiliana na mjakazi huyu na akakasirika.
unaona balaa hiyo.
Mtume kutaka kuficha ile siri, uvumi usienee, akamwambia Hafsa kuwa hataingiliana na mjakazi yule tena.
Ndio, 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 ndio. Unaona, Muhammad kafumaniwa na mkewe, anamwingilia mjakazi. Kwa sababu gani? Fungu la zinaa kapewa na Allah, kazi ya shetani. Swali halijajibiwa hapo. Mimi nimesema si walimu nyie. Kama ni walimu mnatakiwa mfundishe Muhammad alipewa fungu la zinaa la kiasi gani? Kafumaniwa, anamwingilia mjakazi wake. Yaani bado wale mafungu ya wanawake hajaridhika nayo. Wanawake alipewa mpaka watoto wa shangazi zake hajaridhika nao, akamwingilia mjakazi wake aitwaye Maria. Hapa balaa, fungu la zinaa ni kiasi gani?
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu karudi pale pale, anataka ajue Muhammad kapewa fungu ya zinaa kiasi gani. Ni shoti tu basi.
Saidi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tumsalieni Mtume Muhammad. Sasa hivi nafikiri kila mmoja sura ya mkutano unapoelekea anaona wapi, lakini kwa watu wenye maarifa tunakwenda pazuri sana. Jamaa baada ya kusoma aya akaenda katika sherehe, akaenda katika ufafanuzi, kazungumza aliyoyazungumza, lakini sisi tumepata faida sana. Hebu naomba nisomee Qur'an sura 48, tunamhoji Mtume, niweke wazi kwanza kuhusu hili, alafu nije nizungumze pale nitakapokusudia. Sura 48 aya ya 16.
Naam, 48:16 inasema waambie, 48 16 inasema
16 moja, aya ya kwanza nzia.
48:1 inasema, bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri,
Naam, ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, sikilizeni vizuri Waislamu, huyu mtume wa sawasawa, sio mtume wa kijiweni. Tumeelewa vizuri? Anasema tumekupa kushinda. Kushinda kupi?
kuliko dhahiri,
Kushinda kuliko kuwa wazi,
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
na yanayokuja,
na yanayokuja,
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyooka.
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyoka. Ana dhambi huyo? Na kuulizeni Waislamu, ana dhambi huyo? Safi. Na Wakristo waisikie hiyo kwamba hakuna Muhammad, ulinzi tayari, njia iliyonyoka kashaongozwa. Sasa wewe ulipokuja hapa ungetaja kwanza sura na aya ya kitabu unachosema si kamzini nani kafungwa nani. Sasa nashangaa maneno yamekurupuka kurupuka. Sasa sisi hapa hatujibu pumba za hewani, tunajibu maandiko. Wewe kama ungekuwa msomi, kabla ya kusema Muhammad si kafanya nini, si mjakazi, ungeanza kwanza, si mlikuwa mnamwangalia Allah nani leo? Sasa hivi tushakwenda kwa Muhammad, ndio tunakwenda huko, si bado tuko kwa Mungu. Kama mli